Naam, leo tuna kalikali shabiki wangu. Unajua tumeanza na bwana huyo Chumo ambaye ndo Mwafrika kwanza kushinda medali kutoka Olimpiki, na hivi sasa, je, wewe unamfahamu Mkenya wa kipekee aliyepigana na Mohammed Ali wakati huo? Wala hizi si hadithi bwana, ni mambo ya ukweli kabisa. Mwaka 1980 Abdalla Kent, bondia maarufu kutoka hapa nchini Kenya, alipanda ulingoni hapa jijini Nairobi na kuzipiga dhidi ya Mohammed Ali. Ingawaje alikuwa pigano lile la kimataifa kwamba wanapigania taji fulani, ilikuwa ni la kirafiki tu, lakini hata hivyo kupanda ulingo mmoja na Mohammed Ali, hapana chezea wewe.
Mchezo. Kwa sababu heshima utakuwa ukipewa, watu wakidhania nani anaweza nifanya hivi nikija nikimtusi ama nikimchokoza. Hiyo peke yake heshima, hiyo peke yake. Na wewe pia utakuwa ukijiheshimu. Unajua serikali amenikataza, serikali yote ya dunia amenikataza nisipigane. Nikipigana hata mke wangu nikimtandika nafungwa bila fine. Sasa wewe utakuwa na adabu ya mwenyewe. Mimi hizi zote ambayo nilicheza ni hii ambayo nilicheza round 4 na ndugu yangu Muhammad Ali, ndugu yangu kwa dini, si kwa kuzaliwa, kwa dini. Ndio nilipata nina sifa kushinda zote, kwa sababu yeye alikuwa ni anatambulikana dunia nzima, na alikuwa akionyesha watu ngumi si vita, ni mchezo wa kujifurahisha. Na hata mtu yote ambaye amejulikana kwa kucheza ngumi si mpigi ya mke wake, hajapiga mke wake. Amesimamia watu kwa kila kitu. Aliponichagua kama shujaa kwa mashujaa kutoka michezo zianzishwe, michezo ya mpira, kukimbia, nini, ikawa tuko wanadundi wanne tulichaguliwa na wengine akina Kipchoge, akina marehemu Robert Ouko na kina nani. Ndio nilianza kujua kumbe ni mchezo ambayo inapendwa na inapendeka na ikishapendwa na mkubwa wa nchi. Wakati huo mimi na hata mbele ya Mwenyezi Mungu wanajua wachezaji wa sasa. Wachezaji wa zamani, iwe ni mpira, mchezo yote, sana sana sisi tulikuwa tunapenda sana na mpira, mchezaji wa ndondi. Iwe ni mpira, tulikuwa kuna heshima. Kwanza tunajiheshimu kwa sababu huwezi kutupiga, ukitaka vita tutakupiga.
Kent yule bwana alipata fursa ya kipekee kupigana na Mohammed Ali, bingwa wa dunia mwaka 1980 kabla ya kwenda kustaafu mwaka 1986 kutoka hapa hapa nchini Kenya. Umemsikia mwenyewe akizungumza bwana, na fahari yake ile fahari yetu ya Wakenya. Naam. Leo siku mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake wakati Manchester United watakapovalishana njuga dhidi ya Villarreal katika fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Na kuuliza wewe rafiki swahibu, mshauri wangu, je, nani ataibuka kidedea? Ushindi unakwenda kwa nani? Naanza kusoma ujumbe wako tukiwa tunaanza na bwana mmoja hapa, ananiambia bwana Bahaji, sindano inaumiza lakini